Alex. Alex, wewe ndio uliotuma watu waje waniteke mimi Alex.
Sidhani kama hilo jambo ni la msingi. Unajua mimi sio mkosaji. Sijafanya kosa lolote lile kwako. Lakini kwa nini kile nikijaribu kuzungumza na wewe ni mgumu kunielewa? Kama nimefanya kosa la mimi kusafiri pasina kukuaga, ilikuwa si kosa langu. Na unafahamu kabisa kama baba tayari alishalipa pesa Marekani kwa ajili ya mimi kwenda kujiendeleza kusoma. Unadhani ningefanya nini? Tafadhali. Hebu naomba turudishe mapenzi ambayo yamepotea.
Alex, ni mara ngapi unasikia nikwambia kwamba sikupendi? Alex, pamoja na yote uliyozungumza, lakini mimi sina hisia na wewe Alex. Naomba uniache niondoke niende nyumbani Alex.
Sasa sikia. Kama utashindwa kunielewa juu hiki ambacho nakwambia, utatoka mahali hapa.
Sawa, niko tayari kufa lakini sio kufanya unalolitaka Alex. Ondoka. Nimekuambia ondoka Alex.
Maji yapo shingoni, kura ya Musa alishika fimbo, sina kitu mkononi, nahitaji huruma.
Toka!
Pole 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 pole, ndio wangu mwendo pole pole, kuna giza kubwa mbele, baba I don't know. Wengine wasafiri mbali wapewe dawa, yeah. Ila mimi naamini
Hapa sijui pamefanyaje. Niangalie hapa.
Hebu kamata hii. Unaweza ukaniambia huyo ni nani?
Huenda ni mfanyakazi wangu. Amependa juhudi yangu kazini.
Usitake kunikera. Nani ambaye ametuma hiyo barua?
Lakini sijaona cha ajabu hapa alichokiandika. Au mpenzi. Mpenzi ni neno la kawaida tu. Kwani kuna shida gani hapa?
Hivi mfanyakazi kweli anaweza kaandika hiyo barua? Eti nakupenda mpenzi wangu, nimekumisi. Alafu mwisho na hiyo I love you aliyomalizia inamaanisha nini?
Lakini I love you ni neno la kawaida tu. Kwani I love you ina maana gani?
Hivi unanichukuliaje wewe? Jaribu kuimagine hata kwa sekunde kadhaa tu. Wewe ndo ungekuwa mimi, alafu mimi ningekuwa wewe. Alafu ndo ningekuwa nazungumza hayo maneno ambayo unayazungumza wewe hapa sasa hivi. Ungenielewa wewe?
Sikiliza Yusuf. Kama uniamini, basi endelea kusimamia msimamo wako huo huo wa kutoniamini.
Victoria.
Kama nimefanya makosa kukuletea zawadi nyumbani, basi naomba unisamehe. Unajua nakupenda sana.
Mbona nimefikia hatua mbaya kiasi hiki? Nimekuwa kama mkimbizi. Zaituni nimemkimbia kutokana na uchumi wake kuwa mdogo. Huko pia mapenzi yamenishinda, napo nataka nikimbie. Hivi kweli nakubali kumpoteza mpenzi wangu ninayempenda? Hapana, haiwezekani.
Niambie Victoria wangu.
Ukiachana na kitu cha mwanzo nilichokuja nacho, na kitu kingine nataka nikwambie.
Okay, nakusikiliza, niambie mama. Zungumza.
Na mimba yako.
Una mimba yangu?
Ndiyo.
Hebu sikia Victoria, mimi sio mjinga. Siko tayari unibambikize mimba ambayo sio ya kwangu.
Kukuambia hivyo sio kwamba sina uwezo wa kuilea hii mimba, ila nataka ujue tu kwamba wewe ndiye baba huyu mtoto. Ila kama hutaki siwezi kukulazimisha.
Okay Victoria, tusifike mbali, tusifike mbali. Mimi nimekubali nitakuwa baba huyo mtoto. Hiyo mimba ni ya kwangu.
Zuleika.
Hello.
Hey brother.
Naam, habari.
Habari si nzuri, mna matatizo.
Matatizo?
Yeah, ndio.
Kulikoni tena?
Nilikuwa naomba njoo nyumbani kwangu ili tuweze kuzungumza zaidi.
Oh. Sawa, pole sana.
Asante.
Haya, nakuja.
Kwanza nashukuru kwa kiasi kikubwa sana cha kuja na kunisikiliza shida yangu ni nini, bila kujali muda nilokaa kimya bila kukutafuta. Lakini kaka, mpenzi wangu amepotea humu ndani, na kila nilivyofanya research zangu ni wazi atakuwa ametekwa. Leo ni siku ya tatu. Nimejitahidi kufanya kila kitu ili mradi niweze kujua yuko wapi, ila nimeshindwa. Ndio maana nikaamua nikucheki ili mradi uweze kunipatia msaada.
Umejaribu kumpigia simu yake?
Brother, mwanzo nilikuwa nikimpigia simu yake ilikuwa inaita, lakini sasa hivi kila nikijaribu kupiga naambiwa namba haipatikani. Yaani nashindwa hata kuelewa namna gani nifanye ili mradi niweze kumpata.
Nikuulize swali. Hakuna mtu yoyote yule labda ambaye una tatizo naye, yaani mmepishana Kiswahili?
Kiukweli hapana. Toka kipindi kile nilivyoamua kuwa mbali na mzee, basi sijawahi kutengeneza conflict yoyote itakayosababisha mimi niingize katika tatizo kubwa kiasi hiki.
Hata mimi nashangaa, unajua.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji nikusaidie nini?
Unajua wewe upo karibu na mzee, kwa hiyo unawafahamu vijana wengi sana ambao wana uwezo wa kufanya kazi za kishenzi kama hizi, na ndio maana nikafikiria nikaona ni bora nikucheki wewe ili uweze kunipatia msaada. Mimi nazungumza unacheka.
Ungekuwa karibu na mzee, sidhani kwa tatizo lako hili dogo ungeweza kukosa msaada.
Daniel, ina maana umeshindwa kunisaidia. Nimekuita wewe ndugu yangu uje kutatua tatizo langu, unaanza kutaja habari za mzee. Kwani mimi nilishindwa kumface yeye moja kwa moja mpaka nikaamua nikuite wewe? Sitaki kukumbuka maisha yote niliyopitia nyuma, na ndio maana nikaamua nikucheki wewe. Naomba achana na habari za mzee, please.
Nitakusaidia.
Victoria, leo nimefurahi sana kuwa na wewe mpenzi wangu.
Hata mimi pia nimefurahi.
Kweli? Vipi kunywa mbona kama
Muda umeshaisha mimi wa kukaa hapa, nahitaji kuondoka nyumbani.
Mbona ni mapema sana Victoria? Alafu ndo kwanza tumeanza.
Najua, lakini unajua kabisa mimi nina mtu kule nyumbani. Kwa nahitaji nimuone.
Kwa hiyo nipende Victoria.
Usijali, mimi nipo. Nitakuja.
Leo tu.
Siku nyingine.
Victoria, upo serious unataka kuondoka?
Ndiyo, nahitaji kuondoka nyumbani.
Victoria. Victoria.
Naomba usinifanyie hivyo. Nahitaji kuondoka nyumbani.
Please. Victoria.
Natumaini umeshatosheka.
Umeikata kiu yangu, yani natamani turudie hata kwa mara nyingine hapa kitandani.
Siku nyingine bwana.
Eti. Okay. Jiandae ili nikusindikize.
Wow. Nimekumisi sana mpenzi.
Nimekumisi pia.
Karibu. Najua nimekusubiria muda mrefu sana. Sio. Sasa nina bonge moja la surprise for you. Sawa? Wait here and nitakuikata. Sawa.
Sijategemea ulivyonipokea siku ya leo.
Kila kitu nimekifanya kwa ajili yako mpenzi wangu, na naahidi kwamba kuanzia leo nitakuwa tofauti sana. Nitahakikisha kwamba nakupenda na nakupa mapenzi ya dhati, na tutasahau maumivu yote yaliyopita.
Nimefurahia kazi yako umeifanya vizuri sana. Lakini rafiki yangu bado changamoto iko vile vile.
Vipi tena?
Kila nikijaribu kuzungumza naye kuhusiana kurudisha mahusiano yangu kwake, lakini naona kama hilo swali limekuwa gumu. Hataki kabisa hata kusikia.
Sasa anashindaje kukuelewa wakati upo kwako?
Unajua mimi mwenyewe kiukweli nashindwa kuelewa, mpaka nimekaa sasa hivi nimewaza kama kuna uwezekano mimi nimchukue nimtoroshe tu. Nafikiri inaweza ikawa njia sahihi ya yeye kurudisha upendo wake kwangu.
Hivi unahisi ukitoroka naye huko ndo ataweza kukubalia?
Sina hakika, ila nahisi kama nikifanya hivyo huenda akanielewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo nahisi kwenda mbali inaweza ikawa ndo msaada tosha kwangu yeye kurudisha upendo wake.
Kama unataka kutoroka naye na ili uweze kufurahia huko uendako, aweze kukupenda tena, inatakiwa tumuue mpenzi wake.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Zulea. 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 Tiger.